Tuangalie stress inafanya nini kwenye kinga ya mwanadamu. Wasiwasi unasababisha nini kwenye kinga ya mwanadamu? Sasa tuangalie hapa, mtaona na nataka niwatolee stress and immunity system. Angalia hii hapa, sio mimi nimeandika. Utaona when we were stressed, the immune system ability to fight antigen reduced. Ni mimi nimeandika hapa. Ukiwa na mawazo, kinga ya mwili wako inashuka. Na huu ugonjwa ambayo wanasema ni corona haina dawa. Mpaka science sasa hivi haina specific njia ya kuweza kupambana nao. Silaha kubwa tulionayo ni kinga ya miili yetu pamoja na kufuata taratibu zinazotolewa na shirika la dunia la afya duniani, kufuata taratibu zinazotolewa na wizara yetu. Sasa unapoingiza wasiwasi kwenye jamii, unaitengeneza jamii ambayo imeshuka kinga ya mwili. Na jamii ikishuka kinga ya mwili, hawatashambuliwa tu na corona, watashambuliwa na TB, watashambuliwa na bakteria wengine wote, watashambuliwa na nimonia, watapata magonjwa mengine ya kuharisha. Ina maana unapata ukimwi bila kupata virusi vya ukimwi. Unajua ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa upungufu wa kinga mwilini ambao umetokana na akili yako na mshtuko unaupata, manake ule ukimwi mwingine unaletwa na virusi vya ukimwi vinaenda kula zile chembechembe za kinga mwilini. Hii wewe unakula chembechembe zako za kinga mwilini kwa wewe kupeleka taarifa za uoga kwenye ubongo wako, alafu ubongo wako una switch off kama ambavyo pasi ukipasi ikifika joto fulani inakata moto, si ndio? Na wewe unakatisha moto ubongo wako, stress, kinga yako inashuka, mwisho wa siku unashambuliwa na magonjwa mbalimbali. Ndio maana taifa letu limesema sisi hatuko tayari kupanikisha watu wetu. Tunataka watu wetu wajiamini, tunataka watu wetu wakae kwa kutulia. Lakini wanasema sisi hatutaji idadi ya vifo, hatutoi data. Lakini tunataka tuwafundishe science hawa. Data kazi yake ni nini? Tukitaka kuwa na data za kensa, tukitaka kuwa na data za malaria, tukitaka kuwa na data za magonjwa yote, maana yake ni nini? Ni kwa ajili ya wataalam kufanya digestion na kujua ni namna gani tuna approach huu ugonjwa. Na hata corona tunapochukua data zetu, data zake zinatusaidia kuchakata namna ya kukabiliana na kwa matumizi ya wanasayansi. Kwa matumizi ya na ndio data tulizochakata za mwaka 2020 zikatuonyesha kwamba watu wengi walikufa kwa kuonekana ni corona wakati sio corona. Tukaja na swala kwamba haya ni magonjwa ya kupumua, maana yake wengi sio corona, inatokana na matatizo mengine, yakatuletea hii approach tulionayo leo. Leo kama mgonjwa anakuja anaumwa malaria, alafu wewe umeshamtajia idadi ya watu ambao wamekufa na malaria, mwisho wa siku ni nini? Huyo mgonjwa ambao tayari amepata habari ya wenzake waliokufa na malaria, utamuua hutamuua? Leo unaumwa kichocho, lakini kwenye vyombo vya habari vyote kuna habari za waliokufa na kichocho. Walioko odini wanaangalia TV, wenye kichocho walioko mtaani, hali yao itakuwaje ukishasikia una kichocho? Lakini hivi si tuna data za magonjwa yote, kila magonjwa yanaelezewa. Kwa hiyo tunachosema matumizi ya data za magonjwa yote ni kwa ajili ya kuchakata, kuja na mbinu za kisayansi za kutatua tatizo hilo, lakini sio swala la kutaka kila wiki waziri wa afya atoke akaeleze waliokufa, lakini hawana hata interest na waliopona, waliokufa, unatishia taifa, unafanya taifa liache kutulia. Sisi taifa letu liko salama kwa sababu ugonjwa tulicontrol, na tunawaambia wananchi kwamba Ugonjwa huu Mungu alitupitisha mwaka 2020 na sasa tunakwenda kushinda. Hili swala la data kwa mtu wa kawaida, njia rahisi ya kuelewa ni rahisi tu, na niwasaidie vizuri ni namna gani tunaweza kupima hizo data mkaamini kwamba sisi tume control ugonjwa. Moja, nyie pioneer ambaye alikuwa anaongea na kuzungumzia data ni ndugu yenu Tundu Lissu, lakini alipiga kelele akiwa ugaibuni kwamba Tanzania kuna corona na sisi hatupimi na hatuwapi wa Tanzania haki ya kufanya nini na mambo mengine yote ya kupima data. Akasema, aliposema hayo yote, ilipofika kipindi cha uchaguzi, najua kila mmoja wenu aliogopa kwamba hatutaweza kufanya uchaguzi. Tukasema sisi tutafanya uchaguzi kwa sababu Tanzania ni salama. Na bado leo tunasema Tanzania ni salama. Tukaenda uchaguzi ulivyoanza, Tundu Lissu alikuja akaingia airport, mkampokea kwa maandamano. Alikuwa amevaa barakoa mpaka akaivua, mkapigana mkapeana nini, mkaenda, akazunguka hii nchi, akafanya kampeni, akakutana na Watanzania wote, akakutana na Watanzania wote na akazunguka kila mahali kwenye nchi. Alipomaliza kampeni akaondoka, akaenda akakaa kwenye ubalozi wa nchi fulani kwa siku 7, na ameondoka amekwenda nje ya nchi. Hatujasikia amewekwa lockdown, hatujasikia Tundu Lissu amekutwa na corona. Lakini zaidi wale ubalozi ule aliyokaa kwa siku 7, wale waliokuwepo kule kwenye ule balozi mpaka leo wako salama. Mpaka leo wako salama na hatujasikia wameugua na corona. Na tumefanya uchaguzi na tukawa salama. Leo tunazungumzia wimbi la pili ambalo halina mshtuko mkubwa kama wimbi la kwanza. Leo strategy zile zile na kuongezeko na nguvu na kuongezewa na nguvu na uzoefu uliopita ndio hizo hizo tutatumia. Tunasema sisi Tanzania tuko salama. Sisi Tanzania tuko salama. Usalama wetu wa malaria hautokani na waziri wa afya kila siku kutoka kwenye vyombo vya habari kutaja vifo vya watu waliokufa kwa malaria. Mimi nijumuishe kwa kusema hivi. Moja, kama ambavyo tumepambana na hili tatizo nyuma, nchi yetu bado imejipanga kupambana nalo kama mwanzo, na wala hakuna sababu ya mtu yeyote kuwa na uoga. Cha kwanza, fuateni miongozo na taratibu zinazotolewa na Wizara ya Afya na serikali yetu. Hicho ndicho tunachotakiwa kufuata. Lakini Watanzania hamna sababu kabisa ya kuogopa, kwa sababu serikali yenu iko makini na ugonjwa huu umethibitiwa na tunaendelea kutoa taratibu za kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo tuendelee kuipa serikali yetu ushirikiano. Moja, ushirikiano kwa maelekezo ambayo tunatoa tuzifuate kwa ajili ya kupambana na magonjwa. Sio ugonjwa tu wa corona, tumetoa magonjwa mengi, tumesema tunapambana na magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza. Tupeni ushirikiano huo, hiyo ni moja. Lakini ya pili, msiogope na mtu yoyote asiwatishe. Source ya information kuhusu tufanye nini ni serikali yetu, ni rais wetu, ni Wizara ya Afya.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana?
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.